DAWASA tumekuja na mfumo mpya wa kielektroniki ambao unaweza kupunguza malalamiko mengi ya wateja ambayo yamekuwepo hapo awali. Mfumo huu ni mfumo ambao utakuwa unatumika na wenzetu ambao wanapita mtaani kwa ajili ya kusoma mita, kuangalia matumizi halisi ya watu wanaosoma mita. Mfumo huu jinsi ambavyo unatumika ni mfumo ambao watu wanaosoma mita watakuwa wanapita na simu za mkononi, simu za kupangusa za kiganjani. Ni mfumo ambao ni rahisi, umewekwa mle ambako msoma mita inamlazimu kufika eneo la tukio, eneo la mita ilipo, ambako atakapofika kwenye mita itamlazimu kwanza aweze kuitambua ile mita kama ipo kwenye mfumo wa kwetu ambao ni mfumo wa bill ambao tunautumia kwa sasa. Lakini sio kuitambua mita tu, pia atamtambua na ule mteja kama mahali alipo ni sahihi na kwenye mfumo wetu upo sahihi. Kwa hiyo utatusaidia kujua kama mteja wewe mita uliofungiwa iko sambamba na akaunti yako na mita uliofungiwa iko eneo ambalo linapaswa kuwepo. Msoma mita baada ya kutambua hivyo vitu vyote itamlazimu kuchukua usomaji matumizi halisi ya muda ya mita kwa kipindi hicho ambayo tunaita consumption ya mwezi husika. Baada ya kuchukua usomaji wa mita, msoma mita itamlazimu pia lazima apige picha. Atapiga picha ile mita ambayo iko pale ameiona, atapiga picha zile readings ile ambayo inasomeka kwenye mita. Hiyo inakuwa ni uthibitisho kuthibitisha kwamba usomaji huu wa mita uliosomeka eneo fulani ni sahihi na mita ambazo zinaonekana kwenye picha ni sahihi. Ile picha ambayo itapigwa kwanza itarekodi muda ambao amepiga picha na vile vile itarekodi eneo halisi ambalo yule msoma mita yupo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuna uhakika kabisa 100% kwa mita zote ambazo zitakuwa zimesomwa kupitia kwenye mfumo huu ambao tumeutengeneza sisi Mamlaka ya Maji Safi na Maji na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam. Utahakikisha kwamba usomaji ambao umesomwa ni sahihi na hauna makosa hata kidogo. Lakini pia kwa kutumia mfumo huo tutautumia kwa matumizi mengine pia, kwa ajili ya kufuatilia madeni kwa wateja ambao hawajalipa, kwa sababu kila baada ya kusoma mita, wakati huo huo zile usomaji ule unaingia kwenye system yetu moja kwa moja kutokea pale mteja ambako kutokea pale ambako msoma mita yupo. Kwa hiyo na mteja atapata SMS bili yake siku hiyo hiyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mteja atapata bili yake siku hiyo usomaji wa mita, lakini pia mteja ataweza kufuatiliwa kama atakuwa amelipa deni kwa mfumo huu huo ambao tutakuwa tunautumia. Mfumo huu ni rahisi na mfumo huu kwa kiwango kikubwa umepunguza matumizi makubwa ya shirika. Msoma mita ilikuwa lazima kabla ya kwenda kusoma mita asubuhi, akiondoka ndataloga asome, arudi ofisini, aanze kuupload kwenye system, tuanze kuangalia kama usomaji ni sahihi au sio sahihi. Lakini pia wakati anafuatia madeni lazima aprint madeni ya wateja, aondoke na makaratasi ambayo tayari ameshakuwa printed, kwa hiyo nao ilikuwa ni gharama. Lakini pia mfumo ule ambao ulikuwa mwanzo ulikuwa unalazimu kuwa na watu wengi kuenda kuisoma mita mteja mmoja, kwa sababu kuna mtu anasoma mita na mtu mwingine anafuatilia madeni. Lakini kwa kutumia mfumo huu umeturahisishia sana. Huyu atakayesoma mita ndio atafuatilia madeni, kwa hiyo itakuwa imepunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sio hivyo tu, mfumo huu utasaidia kujua eneo halisi la wateja wetu mahali walipo. Maana yake ni kwamba tutaweza kuwa digitize, tutaweza kuchukua taarifa za kijiografia za mteja mahali alipo na tukaweza kuziweka kwenye ramani, na itaturahisishia sisi kujua ni mteja gani ambaye ameshasomewa mita na nani hajasomewa mita. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza unapunguza gharama, lakini pili unaongeza ufanisi, lakini tatu utaongeza makusanyo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wateja watapata bili kwa wakati, malalamiko ya wateja yatakuwa yamepungua, na shirika na mamlaka itakuwa imepata makusanyo halisi na itakuwa ni makusanyo ambayo tunapata on real time.